Karibu sana mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho cha Usafiri na Maendeleo, na huu ni wakati mwingine ambako tunakutana kuhabirishana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na sekta nzima hii ya usafirishaji. Na leo ni mwendelezo wa kile tulichokianza juma lililopita, na kama hukuwa nasi basi nikukumbushe tu, juma lililopita tulikuwa tukitazama maendeleo yaliyoletwa katika usafirishaji wa abiria jijini Dar es Salaam kupitia mradi mkubwa kabisa huu wa mabasi yanayokwenda kwa haraka, jinsi ambavyo abiria wanavyoyatumia mabasi haya kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na ni furaha yangu kukutambulisha kwenu Bwana Deus Bugaywa ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka kwa wenzetu wa UDART. Sasa yeye ataanza kwanza kwa kutueleza na kwa kutuonyesha jinsi gani abiria unavyoweza kutumia mabasi haya ambayo unayaona yakiwa yanapita. Ni mabasi mazuri, ni mabasi ambayo hama kwa hakika yanaitambulisha nchi yetu sasa kama ni sehemu ya nchi ambazo zimeanza kukua kwa haraka sana. Na kama ulikuwa hujui basi nikujuze, huu ni usafiri ambao ukizunguka katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki utauona Tanzania. Na utauonaje Tanzania? Ni kupitia basi miundombinu hii bora kabisa na ya kisasa. Ndio maana mimi nikasema leo tuje tuanze hapa. Mimi naitwa Jerry Muro, nikukaribisha sasa tuanze sote.
Ndugu mtazamaji, karibu kwenye basi letu la mwendokasi. Kama unavyoliona ni aina ya mabasi ambayo ni basi la kisasa, lakini ambalo pia linahudumia abiria wa kila namna. Tutakwenda kuelekezana namna gani na unatakiwa unapoingia kwenye basi hili ni namna gani tunatoa huduma kwa abiria kwa madaraja yote na kwa kuangalia hali zote. Kwa kwanza tutaona hapa, mpenzi mtazamaji, utaona hivi viti vimekunjwa na kwa makusudi, na utaiona alama inavyoonyesha hapa ni kwamba hili eneo kama anakuja mlemavu ana baiskeli ya kukokota kwa mguu, atatakiwa aipaki maeneo haya, ifungwe hapa. Lakini kama pia hamna mlemavu amehitaji la baiskeli, basi hizi viti vinakaliwa na watu wenye mahitaji maalum. Atakuja na aidha ni mlemavu wa mguu, mlemavu yote wa viungo, anakuja mama mjamzito, mama mwenye mtoto. Na ndio sababu muona hizi ni siti ambazo pia zina mikanda ya kufunga, tofauti na mifumo mingine yote, kwamba huyu anakaa hapa kwa sababu anakaa na kufunga mkanda kama anahitaji maalum hilo la kuweza kuhudumiwa kwa namna ambavyo anaweza kasafiri bila purukushani. Kwa hiyo ni eneo maalum kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Lakini watu wenye mahitaji maalum hawaishii hapo. Tuna eneo jingine, hizi siti zenye rangi ya orange, hii rangi ya machungwa. Utaona kuna alama hapa ya mtu ambaye mlemavu asiyeona, kwamba mtu anapoingia mlemavu asiyeona, badala ya kuingia na kupata shida kupanda ngazi hizi na kwenda kupata shida hizo, anapoingia hapa anapaswa aruhusiwe kukaa sehemu hizi, kwa maana kwamba abiria unapokaa eneo hili, kama anakuja mtu ambaye ana ulemavu au ana mahitaji maalum, hizi ni siti ambazo unatakiwa umwachie. Zimewekwa hivi kwa sababu maalum kwamba ni jirani na mlango, lakini pia wenzetu ambao wana mahitaji maalum, ili akifika iwe rahisi kuingia na kukaa, iwe rahisi pia wakati wa kutoka. Lakini pia siti hizi utaona basi letu linapokuwa lina milango mingine hapa. Kwenye kila mlango utaona siti zenye rangi ya machungwa. Hii ni kwamba huu mlango pia kama ataingia mtu yote mwenye mahitaji maalum, mtu yote mwenye ulemavu atahitaji kutumia hivi viti kwa ajili ya kumhudumia aweze akasafiri bila usumbufu. Kwa hiyo tunasema hii ni aina ya basi ambayo kwa kweli ni rafiki kwa mtu wa aina yote ile. Kwa mtu yote lazima ajisikie yuko salama na anasafiri bila bugza. Lakini pia kwa mfumo wa basi yetu, hili basi lina uwezo wa kuchukua abiria mpaka 120, lakini wanaweza kukaa ni chini ya abiria 60 ambao wanaweza kukaa kwenye idadi ya viti. Tuna vishikio hivi kwamba tunatarajia abiria anayesafiri asafiri kwa kutumia vishikio hivi, kwamba usafiri wa mjini kikanuni na kwa miji mingine yote, kwa sababu unatumia muda mfupi, abiria Unaruhusiwa kusimama, kwamba unaweza ukasafiri umesimama kwa sababu safari yako ni ya dakika 20, dakika 30 au mpaka dakika 40, 45 maximum urefu wa safari yetu.
Mara baada ya kumsikiliza Bwana Deusi Bugwaya katika utambulisho wa awali, na yeye ulimsikia akiwa anatoa maelekezo na maneno kuhusiana na jinsi ya kuutumia usafiri huu wa mabasi yaendayo kwa haraka hapa jijini Dar es Salaam. Na kama unavyoweza kumuona kwenye picha hapa, akiwa pia bado anaendelea kuzungumza na baadhi ya abiria katika kuwaelewesha na kuwaeleza ni jinsi gani ambavyo sisi tunaweza tukatumia usafiri huu vizuri. Na sasa kama unavyoweza kuona, tuko ndani ya safari, tunaendelea na safari. Si vibaya ukiwasikiliza baadhi ya abiria nao wanazungumzaje kuhusiana na usafiri huu, lakini pia changamoto gani wanazokabiliana nazo.
Hali ya usafiri kwa kweli kwa sasa hivi ni nzuri kwa hii njia ya Morogoro Road, tofauti na zamani daladala tulikuwa tunagombana, unakaa muda mrefu njiani, tunachelewa makazini, watoto wanachelewa shule, tofauti na sasa hivi kwa kweli. Changamoto zipo kwa kiasi chake kidogo. Kwa mfano jana mimi nimeenda kukata tiketi pale Msimbazi. Zile tiketi saa ingine wanakata wanakaa nazo muda mrefu. Kwa hiyo unakuja kupewa tiketi imeshapita nusu saa nzima. Ukija kupanda gari unaweza kukaa labda dakika 10 kituoni au dakika 5. Ukija kupanda unaenda kushuka ile tiketi muda ushapita. Ukifika pale unaanza kuambiwa mbona tiketi umekaa muda mrefu, lakini kumbe unakuta ulikotoka muda ulishakuwa umepita. Na kitu kingine tunaomba watoe kadi tena za mara pili watuuzie.
Mimi binafsi nasema usafiri mzuri umetupunguzia adha. Alafu sasa tunafika kazini kwa wakati, tunatoka kwa wakati nyumbani. Kwa hiyo umetusaidia. Changamoto waongeze magari ili mradi uwe endelevu. Wanapaswa kuelewa sasa kitu kimoja. Kuna kipindi haya magari ukiangalia wanayasafirisha bila abiria. Tuchukulie magari yanaenda wapi? Yanaenda Mbezi, sawa. Yakifika Mbezi yanatoka magari hayana abiria. Kwa hiyo uendeshaji kwa vyovyote utakuwa mgumu. Sasa wafikie mahala yale magari yasiyo yanatoka bila abiria, sehemu zote iwe yani yafanye kazi kwa wakati, na wakati huo yawe yana abiria.
Usafiri ni mzuri, lakini kuna vitu kidogo vinakuwa vinawasumbua wasafiri. Unaweza ukaingia kituoni kama saa hizi saa 8, saa 7, ukakaa saa moja au nusu saa nzima hujapata gari, haijapatikana gari. Na mfano ukitoka Kinondoni unaenda zako Kivukoni, kidogo kunakuwa kuna shida, unaunganisha magari hata mawili matatu ndio unaweza kufika safari yako. Na vile vile kuna mazingira kama haya ya kutoka feri mpaka Kimara, tunaomba utufanyie usafiri wa kwenda moja kwa moja mpaka Mbezi kuliko mtu kushuka pale akaunganisha gari nyingine, inakuwa ni adha kubwa sana. Maana unafika pale unawahi, unakutana na foleni ya kukata tiketi, afu unarudi tena kwenye foleni ya kupanda kwenye basi. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni shida.
Mtazamaji, mara baada ya kusikiliza wahusika mbalimbali kwa wenzetu wa UDART, nimeona ni vizuri sana pia tukisikiliza kutoka kwa madereva kama hawa wanaoendesha magari haya ya mwendo kasi kama watu wanavyoyaita mjini Dar es Salaam hapa. Wao wanazungumzaje kuhusiana na changamoto hii ya tahadhari ya masuala ya usalama barabarani? Nini wanakutana nazo? Kwa sababu tunajua hawa ndio wanaoendesha haya magari, na katika kuendesha haya magari wanakutana na changamoto mbalimbali, na sisi tukaona ni vizuri pia kabla ya kuhitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo tuweze pia kuwasikiliza na wao wanakutana na nini na hali kama hii wanaizungumziaje. Hebu tuwasikilize, alafu tutarudi tena kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo.
Tunaweza kumshukuru kiongozi wa nchi yetu kwanza kwa uzinduzi wa mradi huu, kwa sababu ni miongoni mwa miradi ya kisasa kabisa katika nchi yetu na ni mradi ambao umeleta mabadiliko katika nchi yetu na kwa jamii nzima ya Watanzania, kwa sababu kwanza ni mradi ambao umerahisisha usafiri kwa wananchi wa Tanzania tukitokana na ile adha tuliyokuwa tukipata kwenye usafiri wa daladala, kwa sababu kwanza tulikuwa tukibanana sana kwenye daladala na wakati mwingine tulikuwa hatufiki kwa wakati. Lakini kwa sasa ninatoka Kimara kwenda gerezani kwa kutumia dakika zisizozidi 40. Huyu abiria nakuwa nimemfikisha. Na miongoni mwa changamoto zilizopo Ni hasa kwenye maeneo ambayo tunapita kwenye barabara zetu, kuna watu ambao hawazingatii sheria za barabarani, lakini wanavuka bila utaratibu na hatimaye wanajikuta wanatusababishia matatizo, kwa sababu anakuta ameshaingia barabarani akapata ajali, unaona. Lakini kama tungekuwa wamepewa elimu ile ya kutosha ya kuwafanya waweze kuelewa namna gani ambavyo wanaweza wakavuka kwenye miundombinu ya mabasi yanayokwenda haraka, nafikiri hizi changamoto ndogo ndogo zingelipungua. Lakini pia tuna changamoto za makutano ya barabara, ambapo aidha wakati mwingine utakuta kuna trafiki, wakati mwingine utakuta kuna taa. Na mradi wetu kwa sababu ni mradi wa kisasa, tunakwenda kwa muda. Kwa sababu ili nifike kwa dakika zile 40 kutoka Kimara kuja gerezani, lazima nikute angalau barabara iko shwari.
Haya ni mabasi yaendayo kwa haraka, yanatoa huduma ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tunashukuru kwa serikali kwa kuliona hili jambo ili tuweze kusaidia abiria waweze kupata usafiri wa kuwahi kwenda vituoni na makazini. Pindi tunapokuwa barabarani kwa ajili ya shida za changamoto kama mabasi, magari mengine yanayoweza kuingiliana ndani ya miundombinu ya mwendokasi. Abiria wanakuwa wanakisubiri mabasi kwa muda mwafaka. Kipindi basi linapofika, abiria wanaingia kwa kusukumana, hatimaye unaweza kukuta abiria kavunjika mkono, kavunjika mguu, au bahati mbaya abiria amedondoka chini ya basi, kwa sababu kuna nafasi kati ya basi na kituo, anaweza akateleza akadumbukia chini. Ile sasa inaonekana dereva umefanya makusudi kwa ajili ya kuwaumiza abiria. Ndio changamoto tunapewa sisi maopareta katika kazi zetu.
Kwa jinsi mfumo na mradi huu ulivyo ni kwamba uko katika namna mbili. Una barabara kuu ambayo ni trunk road, lakini pia una barabara za mlisho, tunaita barabara za mlisho ambazo ni feeder road. Sasa kwa structure ilivyo kwenye huu nauli ni kwamba nauli unaposafiri kwenye trunk road, kwamba sema unatoka hapa Kimara unakwenda Kariakoo ama unakwenda Kivukoni ni shilingi 800. Lakini unapotoka hapa kati ya hapa Mbezi na kati ya hapa na Mbezi, yani kati ya Kimara na Mbezi mwisho, nauli ni shilingi 400. Lakini unapounga safari, kwa mfano kutoka Kivukoni unakwenda mpaka Mbezi Luis ni shilingi 800. Sasa utatu unakuja kwenye swali, unapotaka kuunganisha hizi nauli upate nauli ile ya jumla ya trunk road. Kwa nature mfumo ulivyo kwamba hii nauli ya integration tunasema kwamba yenyewe inawezekana unapokuwa unatumia kadi. Kwamba ukiwa na kadi unatoka Kimara utachanja kwenye basi lako itakata shilingi 400. Lakini ukishaingia hapa baada ya muda fulani ukichanja unakwenda mjini itakata shilingi 400 halikadhalika. Utakapokuwa unarudi kutoka mjini unatoka Kivukoni unakuja Kimara itakata shilingi 600, lakini ukichanja kutoka hapo na kwenda Mbezi inakata shilingi 150. Lakini unapotumia tiketi, sasa hapo ndo changamoto inapokuja kwamba huu muunganiko, hii integration tunaizungumza kwa matumizi ya tiketi haiwezekani, kwa sababu tiketi lazima ununue tiketi ya safari moja. Utanunua tiketi ya kutoka Mbezi mpaka Kimara, safari itakuwa imeishia hapa, utatapaswa kununua tiketi nyingine ya kutoka hapa kwenda Mbezi. Huo ndo mkanganyiko ambao unaweza kusema kwamba nauli zimeundwa kwa muundo huo. Msisitizo wetu ni kwamba matumizi ya kadi ndo hasa tunayosisitiza hasa kwa abiria wanaotumia mfumo huu, kwa sababu yenyewe yanaruhusu mnyumbulisho wa nauli ya shilingi 800 kwa kuunganisha trunk na ile feeder.
Na mtazamaji, wakati wetu ndio umetaradadi, na kwa hili ulilolisikia kutoka kwa Bwana Deus Bugaywa ambaye yeye ni meneja mawasiliano wa naoendesha mradi huu wa mabasi yanayokwenda kwa haraka. Nadhani umemsikia hapa akiwa anahitimisha kwa kulifafanua suala la nyongeza ya nauli kutoka kwenye kile kipande cha kutoka Kimara kwenda Mbezi. Na pana shaka wewe ambaye ulikuwa ukiuliza hili swali kwa muda mrefu, nadhani katika sehemu hii utakuwa umepata jibu. Mimi nihitimishe kipindi changu kwa siku ya leo kwa kukuambia tu tumemaliza sehemu hii ya kwanza. Juma lijalo tunakwenda kuingia kwenye sehemu ya pili ya mfululizo wa vipindi hivi tukitazama mradi huu wa magari yanayokwenda kwa haraka. Hapa Dar es Salaam tunasema mradi wa mabasi ya mwendokasi. Mimi naitwa Jerry Muro, kwa niaba ya wale wote walioshiriki katika kukitayarisha na kuhusika katika kipindi hiki na wale ambao wamewasikia, Mimi nikuage, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea, na nikwambie tu maendeleo kama haya kwa Tanzania yanawezekana na yameshaanza kuonekana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Katika hili serikali inahitaji kongole kwa Kiswahili sanifu. Kwa Kiswahili chetu tulichokizoea, serikali inahitaji kupewa kila neno zuri kufuatia utekelezaji wa mradi huu na mradi huu kuanza kufanya kazi. Mpaka panapo majaliwa, kwa elimu.